Sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma tunafundisha vijana wengi pamoja na shahada zinazoshughulika na mazingira. Kwa sababu hiyo ni lazima tufundishe watu ambao wanayajua mazingira, wanayapenda mazingira na wako tayari kusimamia kuona mazingira yetu yanakuwa vizuri. Tunashukuru kwamba viongozi wetu wa kitaifa kwa muda mrefu wameliweka jambo hili kuwa ni ajenda kubwa, na sisi wote kama wananchi, kama wafanyakazi, kama wanafunzi katika nchi ya Tanzania tunatakiwa kuunga juhudi za kitaifa. Na siku mbili zilizopita nafikiri wote tumemsikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye mradi wa kuzalisha umeme amezungumza, ameagiza kwamba kila mmoja ashiriki katika kutunza mazingira, na alikuwa anaweka msisitizo kwenye agizo ambalo limetolewa na makamu wa rais. Kwa sababu hiyo, sioni kwa nini Mtanzania mwingine yeyote mahali popote alipo asishiriki kwenye juhudi za kutunza mazingira. Na ninatoa wito kwamba hii ajenda tuliyoanza inatakiwa iwe endelevu. Kila anayekuja Chuo Kikuu cha Dodoma, awe mfanyakazi awe mwanafunzi, ashiriki kwenye ajenda ya kuhakikisha kwamba Dodoma ni ya kijani, na UDOM kama chuo kikuu kikubwa nchini Tanzania na hapa Dodoma tunatakiwa tuwe mfano wa kuhakikisha kwamba tunaelewa tunachokisoma, tunaelewa mambo ambayo viongozi wetu wanazungumzia. Kwa hiyo sisi kwenye plani zetu za kila mwaka ni lazima swala la kutunza mazingira sasa hivi sio swala la kukumbushwa na mtu, ni swala la sisi kuendelea kuhakikisha kampeni hii kila aliyepo Dodoma anajua kwamba tunahitaji kuyatunza mazingira. Na mwitikio ni mkubwa. Sisi tuna wanafunzi wanazidi 30,000. Kama kila mwanafunzi akipanda hata miti miwili, tunazungumza habari ya miti 60 kwa mwaka, 60,000 kwa mwaka. Na kadri wanafunzi wanavyoongezeka, kila mmoja akipanda mti, tunadhani kwamba Dodoma na UDOM especially patakuwa ni mahali ambapo watu wanataka kuja kuangalia utalii wa kupanda miti. Na nadhani ajenda hii itakipaisha chuo chetu, kwa sababu tunataka kiendelee kupaa, na sehemu zozote duniani waambia nenda mkoa wa Dodoma, lakini usiache kupita UDOM, kwa sababu UDOM panaonyesha mazingira yamepewa kipaumbele cha juu sana. Kama management tunawahakikishia kwamba hii ajenda ya kutunza mazingira ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, ambayo kwa kweli ni ajenda ya mkoa wa Dodoma, katika vikao vyote ambavyo tumekuwa tukikaa na mkuu wa mkoa, hakuna mahali wala siku ambayo hajazungumza habari ya kutunza mazingira. Kwa hiyo mimi nawashukuru wote kwa kuja kujiunga na sisi siku ya leo. Najua wengine wanaanza kutawanyika kwenda kwenye Krismasi, lakini pamoja na hayo na sisi tumeona kwamba ni muhimu tukashiriki na juhudi zozote zinazofanywa kitaifa kwa ajili ya kulinda na kutunza mazingira. Nawapongeza sana.